Changamoto gani, au mkiwaita wote wanakuja kwa wakati, na nini kinafanyika na mnachukua maamuzi gani, hatua gani zinafanyika pale zinapopatikana changamoto. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya shule, sisi tumekuja kama kamati ya utekelezaji, kazi yetu kubwa ya msingi nikisoma kwenye kifungu cha 3, yani ibara ya 63 ukurasa wa 76 kupitia kwenye kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi inatuelekeza kwamba yafuatayo: kazi za kamati ya utekelezaji ya baraza la wazazi wilaya itakuwa ifuatayo. Moja, kusimamia utekelezaji wa shughuli za kila siku za umoja wa wazazi katika wilaya na kufanya kazi kwa karibu na kamati za shule. Hiyo nadhani kimsingi lazima kamati ya shule, wajumbe wa kamati ya shule waelewe hilo kwamba jumuiya ya wazazi itashughulika na masuala pia ya kukaa na kamati ya shule na kusikiliza nini kinachoendelea. Lakini la pili, kuandaa na kusimamia mipango ya ujenzi na usimamizi wa shule za sekondari za jumuiya ya wazazi kwa njia ya kujitegemea. Vipengele hivi viwili vinaturuhusu sisi kama kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi kupitia kanuni ya jumuiya ya wazazi kuja kuzungumza na kamati ya shule na kujua changamoto zinazowakabili katika shule na kuweza kuzipatia ufumbuzi kupitia kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya. Katika ngazi ya wilaya kuna mheshimiwa DC, lakini kuna waheshimiwa wabunge katika kamati ya siasa kwenda kwenye halmashauri kuu za CCM. Lakini pia kwenye ngazi ya kata yupo mheshimiwa diwani, wapo wenye viti wa serikali za mitaa. Hizo changamoto jumuiya ya wazazi wanapozichukua na kuzipeleka kwenye vikao vyao na hatimaye kwenda kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi ambapo viongozi wa kiserikali wapo wanahusika humo, wanakuwa wanajua kirahisi kero na changamoto zinazowakabili kwenye shule. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda zaidi kwenye eneo la ngazi ya kata, ndio maana wakati tunakuja kamati ya utekelezaji tumeambatana na wajumbe kutoka ngazi ya kata ambao ni jumuiya ya wazazi, itashughulika na masuala yafuatayo. Kazi za kamati ya utekelezaji ya baraza la wazazi la kata itakuwa kama ifuatavyo. Moja, kusimamia utekelezaji wa shughuli za kila siku za umoja wa wazazi katika kata chini ya uongozi wa baraza la wazazi la kata. Lakini pili, kuandaa na kusimamia mipango ya ujenzi na usimamizi wa shule kwa njia ya kujitegemea. Tatu, kufanya kazi kwa karibu na kamati za shule zote za msingi na sekondari. CCM oyee!
Shule yetu imefanikiwa kuongeza kiwango cha ufaulu katika mitihani ya taifa kama ifuatavyo. Ufaulu wa darasa la 4 kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2022. Mwaka 2020 watahiniwa wa darasa la 4 walikuwa 347. Wastani wa ufaulu ulikuwa ni asilimia 99.73. Mwaka 2021 watahiniwa walikuwa 365. Wastani wa ufaulu ulikuwa ni asilimia 99.73. Mwaka 2022 watahiniwa walikuwa 375 na wastani wa ufaulu ulikuwa ni asilimia 99.73. Ni kwa miaka mitatu tumekwenda na asilimia ile ile, lakini tunapozungumzia asilimia pamoja na wastani, kuna namna ambavyo wanazilenga kulingana na wastani ambao umepatikana kwa miaka hiyo. Changamoto. Miongoni mwa changamoto zinazoikabili shule yetu ni kama ifuatavyo: upungufu wa vyumba vya madarasa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliopo. Mahitaji ya vyumba vya madarasa ni madarasa 45. Vyumba vilivyopo ni vyumba 24, hivyo tuna upungufu wa vyumba 21.
Kulingana na idadi ya wanafunzi iliyopo, tuna upungufu wa madawati 281. Madawati yaliyopo ni 630 pekee, wakati mahitaji ni madawati 911. Hapa kwenye suala la upungufu wa madawati tulikuwa tuna upungufu mkubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa diwani wa kata ya Kivukoni, alitusaidia kututafutia madawati 117 ambayo kidogo yamepunguza presha iliyokuwepo. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo. Mahitaji halisi ya matundu ya vyoo ni 57 kwa wavulana na yaliyoko sasa ni matundu 10 pekee, hivyo upungufu wa matundu 47. Kwa wasichana mahitaji ni matundu